Karibuni sana ndugu watazamaji, ndugu wasikilizaji. Leo tuko hapa ndani ya Kaza Boot Studio. Tuna mgeni wetu rasmi. Sitaki kuongea sana, lakini najua yeye ndiye atakayetuweka sawa, kutuambia ni nani, anatoka wapi na anafanya shughuli gani. Karibu sana.
Asante sana brother Kaza Boot, brother Bu, brother wangu wa faida. Kwa majina naitwa Amos Simon, lakini AK yangu Moscow Dozen Natal. Ni mwanzilishi na ni manager wa MIKAZO Brand.
Asante sana kwa short introduction. Bila kuchukua muda, umezungumza au umetaja kitu kinaitwa MIKAZO, na nikiangalia t-shirt ambayo umevaa hapo imeandikwa MIKAZO. Hebu tuonyeshe kidogo, ndoa mikono hapo tuione kwanza. MIKAZO, alafu pia ina R, maana kwamba trademark hiyo, au sio?
Ya, hii hapa kama unavyoona. Ya registered kabisa.
Haya, tuambie sasa MIKAZO nini, nina nini, natoka wapi au inafanyaje au imefikia wapi mpaka sasa hivi, lini imeanza? Tupe maneno.
MIKAZO Brand ilianza 2017, ni brand ya Kitanzania kutoka mwenyewe mmiliki ni Mtanzania, lakini ninaishi Durban, South Africa. Na MIKAZO Brand baada ya kuanza 2017, project ya kwanza ilifanyika South Africa 2018, ikaja ikaendelea, tukazalisha t-shirt South Africa. Baada ya hapo sasa hivi tumepiga hatua nyingine. Sasa hivi bidhaa za MIKAZO zote zinatokea nchini China.
Aha. Kwa hiyo ina maana kutokea ilipoanza mpaka ilipofikia sasa hivi, ina maana kuna hatua kubwa ambayo imepiga kiasi kwamba production ya kwanza ilifanyika South Africa, lakini sasa hivi umeniambia kwamba unaweza kuagiza product ambazo ziko tayari kutoka China, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa ilikuwa kuwaje ukaanza kutoka South Africa mpaka kufikia China? Ilikuwa kuwaje pale? Kwa sababu hiyo ni hatua ndefu, sio kitu kidogo ndugu yangu, kutoka print South Africa mpaka kuagiza product kutoka China ambazo zimeshatengenezwa. Ilikuwa kuwaje pale? Kwa sababu hapa ni mahala ambapo unapokuwa unafanya au unaelezea mafanikio au biashara jinsi ilivyokwenda, ni kwamba pia wengine wanaweza kujifunza na wakafanya pia mazuri kutegemea na haya ambayo unasema. Hebu tuambie kwanza, ilikuwa kuwaje hapo kutoka product kufanyika South Africa mpaka kufikia kuwa una order kutoka China?
Asante sana brother Kaza Boot. Mchakato haukuwa rahisi kama labda watu wanavyoona au mimi nilivyotegemea, sababu jina lenyewe ni MIKAZO, kwa hiyo ilibidi kweli tukaze kweli. Jina la MIKAZO lilianzia Tanzania 2017, lakini hakuna kazi iliyofanyika kwa muda huo Tanzania. Kazi ya kwanza ilifanyika South Africa, ndio ilifanya project ya kwanza ya MIKAZO. Baada ya hapo tulikaa miaka 4 bila kuzalisha kitu chochote kuhusu MIKAZO kutokana na changamoto ya lockdown kipindi kile 2020 nakumbuka. Ya 2020.
Nakumbuka 2020.
Kwa hiyo tangia 2019 ndio kwa mara ya mwisho kutengeneza bidhaa za MIKAZO Durban, South Africa. Tulikaa kimya kwa miaka 4 kutokana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Lakini Mungu akajalia mwaka jana 2023, sababu connection ya China tulikuwa nayo muda mrefu sana, sema ugumu ikawa changamoto kama nilivyosema, ilikuwa nje ya uwezo wetu. Sema yule mtu tulikuwa tunafanya mawasiliano kwa muda wa miaka 4, tulikuwa tunawasiliana tu, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Lakini Mungu akajalia 2023 mwaka jana ndipo tulipoanza kutengeneza bidhaa za MIKAZO kutoka China na hatimaye zimefika Tanzania na sasa hivi zipo hapa South Africa, kote zinapatikana.
Aha, shukran, shukran sana. Je, unaonaje watu wamerespond vipi katika hiyo brandi na uuzaji wako na aina gani ya wateja ambao mpaka sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanaulizia karibu kila siku? Na kwa ninavyojua mimi au ulivyoeleza kwamba mzigo upo hapa. Sasa inakuwaje, watu wamerespond vipi na hiyo brandi na vipi unajaribu kuwafikia wateja ambao wanahitaji?
Ya kweli kabisa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Japokuwa tulikaa muda mrefu bila kutoa bidhaa yote ya MIKAZO, lakini hivi tulivyorudi tena kwa mara nyingine tena, watu wamepokea vizuri na watu wa rika zote, wakubwa kwa wadogo, wanaume kwa wanawake, na wote hao ni wateja wa MIKAZO. Ya, kwa nashukuru sana kwamba watu wamepokea vizuri, na sasa hivi hata South Africa hapa kila sehemu zipo. Cape Town watu wameshachukua, Johannesburg, Free State, Durban ndo nyumbani zipo kama kawaida, na Tanzania karibia mikoa yote. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa hii kitu.
Na ni aina ngapi ya design ambayo uko nazo? Kwa sababu hapo naona ni hiyo moja. Kuna aina kama ngapi ambazo ziko pamoja? Maana yake unaona kama ni MIKAZO black and white, kuna red kidogo pale.
Ya.
Na kuna aina nyingine pia au ni hiyo hiyo peke yake?
Hapana, MIKAZO hizi logo zipo aina tatu. Kuna hii hapa niliyovaa mimi, na kuna zingine ambazo kuna moja ina herufi kubwa ya hemu ikimaanisha MIKAZO, na nyingine ina ngazi mbili kama baa mbili zimekaa hapa. Ya, kwa MIKAZO kwa sasa hivi ina logo tatu official za MIKAZO.
Aha. Kwa hiyo neno lenyewe kwanza MIKAZO. Kwa hiyo ina maana kwamba kama unalivaa unapata ile moyo usema kwamba ya hapa kila kitu kinakuwa cha kukaza, yani kama ni kazi unakuwa, yani kila kitu yani kukaza tu yani.
Ya. Ya, MIKAZO maanisha kwamba mapambano, kwamba chochote unachokifanya usikate tamaa, chochote unachokifanya inabidi uwe imara.
Ndo. Ndio. Ndio.
Na MIKAZO hii kila engo, kwamba hata kwenye kuomba Mungu inabidi umuombe Mungu. Yaani uombe Mungu ni bila kuchoka, ni ung'ang'anie ile ile.
Unakaza yani.
Inabidi ukaze kwenye dua zako, sala zako, kwenye kutafuta kwako, kila engo. Ndio maana ya MIKAZO, kwamba kwenye kutafuta, ukiwa mwanafunzi unasoma, basi unapoanzia nasari mpaka chuo kikuu inabidi kweli kweli ukaze mpaka upate madigrii, ufike mbali.
Unakaza tu.
Ukiwa mwanamichezo, yani MIKAZO, yani ama sema wewe mtu labda utaiacha, kila sema inabidi uwepo. Ya, ukiwa mtu wa ibada inabidi kweli uwe strong na imani yako, uombe Mungu bila kuchoka, na Mungu atakusimamia na Mungu atafanya maajabu yake.
Unakaza tu yani. Unakaza tu Yani kwa maana hiyo ni kwamba neno lenyewe limekaa tu kinafaa, lakini inamaanisha kwamba katika kitu chochote ambacho unakifanya yani ukaze sana yani, au uongeze juhudi uwe yani.
Ya, MIKAZO ni kama nilivyosema mwanzo, MIKAZO ni kila engo. Kila engo ambapo wewe binadamu unaishi, MIKAZO ujue inakuhusu. Huwezi MIKAZO kuikwepa.
Sawa sawa.
Ukiwa kwenye kazi, fanya kazi kwa bidii, kwa juhudi zote, mafanikio utayapata. Kwamba kiufupi kwamba ni bila MIKAZO utoboi.
Okay, swali la mwisho kabla tujamaliza, maana leo na muda unatupa mkono. Brand ya MIKAZO unaionaje baada ya miaka 5 kutoka sasa hivi?
Ya branda MIKAZO kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, naiona mbali sana. Mbali mbali sana. Sababu kwamba malengo yetu sisi kama wana wa MIKAZO na wenzangu ambao nashirikiana nao, akiwemo Blaza Abu na kuna jamaa anaitwa Oscar na wengine kadhaa nashirikiana nao, kwamba lengo MIKAZO iwe na kila bidhaa kama unavyoona zilivyo brandi zingine kubwa zilizotangulia, kwamba tuwe tuna kuanzia kofia, tuwe kuanzia na sandals, tuwe kuanzia na nguo za ndani za wasichana na wanaume, kwamba MIKAZO iwe na yani iwe full kila kitu.
Yani full kila kitu inakuwepo yani.
Na Mungu akijalia miaka mbele zaidi tuwe tuna ma store zetu za MIKAZO kwenye kila, kama kwa Tanzania tuwe na big store kila mkoa, na ikiwezekana zaidi kufika malengo kwenye East Africa pale kila nchi tuwe tuna big store.
Ndio, ndio.
Hiyo ndio lengo la MIKAZO. Kwa kwamba ndani ya miaka 5 Mungu akijalia uzima na afya, MIKAZO itakuwa ni moja ya brandi kubwa sana za Kitanzania ambazo zitakuwa zinafanya vizuri kwa wakati huo.
Asante sana, asante sana, shukrani sana. Huyo alikuwa ni Brother Moscow. Ametupa mawili matatu kuhusu brandi yake ya MIKAZO. Nafikiri kwa mara ya pili tena atakuwepo kwa ajili ya kutupa habari zaidi, wapi amefikia na wapi anaelekea. Asante sana.
Shukrani sana blaza, Mungu akujalie.